Sisi ni wafuasi wa kiti cha mbele wa Rais William Ruto, kiongozi wetu, na tunajivunia yale ambayo ametutendea kwa mwaka mmoja, kukiwa na shida mingi. Mimi nikiwa pale Kasarani nilisema, wakaniwakia ati mimi nimekosa adabu kusema ukweli. Nikasema tumekuta store hakuna kitu, hata panya imepotea, hakuna kitu ya kukula. Rais amejaribu kurekebisha hii uchumi, ndio tumeteremsha fertilizer kutoka 7000 mpaka 2000. Sasa iko kelele ya mafuta, na unajua saa ingine watu hukosa njia kwa kutokujua. Hii shida ya mafuta si ya Kenya, ni ya dunia nzima, na iko shida Uganda, iko Tanzania, iko Ethiopia, iko Rwanda, iko Eritrea. Pahali hakuna shida ni Nigeria kwa sababu wako na visima. Iko shida Europe, iko shida America. Hii si shida ya Rais William Ruto. Sasa wanamtupia mawe mtoto ya mwenyewe. Hata huyu William Ruto, kwani hapana mtoto ya mama, eh? Yeye ameng'ang'ana pahali ataweza. Sisi hatuna mafuta Kenya, na ndio nilimwambia ndugu yangu jana Moses Kuria, nikamwambia wewe ni mtoto ya nyumbani, tutakuchapa kidogo tukikurudisha nyumba mwana hura wachoketie naku, sababu alikuwa amesema tu watu wachimbe visima. Sasa hata tukichimba hapa kuna kitu kitatoka hapa? Hakuna, hakuna oil, hakuna chochote. Na Kuria ni mtoto wetu, na kwa hivyo mtoto wetu tukimwambia akisikia, tunaendelea naye, hakuna shida. Lakini naomba nyinyi tuelewe, please, please, watu wangu wa Nyandarua, watu ya Mlima Kenya, hii serikali ni yetu. Nyinyi ndio mlichagua Rais William Ruto. Kama wengine watatupa mawe, msikuwe ya kwanza, kwa sababu ukweli ni huo, that the problem is not in Kenya, it is everywhere. Na kwa hivyo hii shida itaisha, na mimi ningetaka mkuwe na imani that the darkest hour is just before dawn. Ni ndarora ndirona gaceneni nduma-inĩ na nĩgũkirie gũkĩa. Ningetaka tuendelee kumwombea rais wetu akuwe na hekima, akuwe na ushupavu wa kuongoza Kenya na Afrika, na sana sana tumsaidie na maombi na wale ambaye tumepewa kazi ya kumshauri aweze kubadilisha uchumi wetu uweze kurudi pahali Rais Mwai Kibaki alituachia. Mtamwombea rais wetu? Rais anajaribu, mimi namwambia halali. Ametoka Amerika, ameenda wapi, anapambana day and night akitutafutia mazuri, lakini mambo imekuja ni shida ya dunia nzima, na hiyo hawezi elekezwa mtu mmoja ati makosa ni yake. Na kwa hivyo ningetaka watu ya hapa tukuwe na subra. Sisi tulimwamini rais na mipango yake ni kabambe na iko sawa, na mimi niko pale ninamsaidia, na kukiwa na shida nitamwambia. And so far so good, the president is on the right track, tuendelee kumsaidia. Na ndio tumemwambia wafanyikazi wetu wote wa serikali, hata kukiwa na shida, ongelesha watu polepole, ongelesha watu na heshima. Heshima si utumwa. Ongelesha watu useme hapa iko shida hii tutatatua, na mpatie watu hope. Tusiue watu roho ati ya kwamba mambo ni ngumu sana vile hao.